Peace. Wewe unayekaa masaa 8 ofisini, halafu jioni unakimbilia daradara, unataka upate siti, unang'ang'ana kwenye mlango, unasukumana, unataka upate siti, ukae tena. Umekaa masaa 6 mpaka 8 ukiwa na break ndogo ndogo za breakfast ama lunch ama kutoka ofisi moja kwenda nyingine, lakini muda wa kazi unapoisha, wewe unakuwa kinara namba 1 wa kufukuzana, kung'ang'ana, kupambana upate siti kwenye daradara. Unajua kinachotokea unapokuwa umekaa ni mkandamizo, unakandamiza mgongo, vipingili vyake vyote vinazidi kujikandamiza, kwa zile diski za katikati zinazidi kupungua nafasi yake, urojo na uroto uroto ule kwenye mgongo na kiuno na nyonga na miguu unapungua. Unapokuwa umekaa hayo masaa yote, hakuna oxygen, yani hewa ama mfumo wa nishati utokanao na hewa haubadilishani kuingia sehemu mbalimbali na kutoka. Kwa hiyo unakuwa na hewa ndogo, unakuwa na hewa fupi, kwa hiyo unakuwa na oxygen ndogo ama fupi. Kwa maana hiyo unakuwa na energy ndogo ama fupi, na ndio maana unajihisi umechoka sana, unataka ukae kwenye siti. Lakini unapokuwa pia umekaa ule muda mrefu, hakuna movement za kutosha, mwili unashikana, sehemu mbalimbali za mwili zinakakamaa, zinakuwa kavu. Zinasababisha nini? Physical traumas, yaani mwili unakuwa na trauma. Ndio maana shingo linauma, mabega yanauma, mgongo au miguu, kiuno, unakuwa umechoka. Kwa nini? Mwili umebeba trauma. Na kuomba sana, kabla ya kuja kukimbilia kiti cha kwenye daladala, ingia Swahili Yoga, tafuta movement ndogo za kufungua shingo, mabega, mgongo na kiuno, ili uruhusu supply of energy, supply of blood, supply of resources sehemu mbalimbali, kwa sababu unapokuwa umekaa sana, resources mbalimbali kama vitamini, madini na virutubisho mbalimbali havifiki, havisafiri, havitembei. Kwa mwili unadumaa, mwili unachoka kwa kuishiwa resources, mwili unakakamaa kwa sababu hakuna vipenyezo, mwili unazeeka ama unamomonyoka taratibu kwa sababu hakuna resources. Kufanya movement kadhaa kabla ya kukimbilia daradara na kukaa. Ama ukifika kwenye daradara hakuna siti ya kukaa, ni bora usimame, ni bora usimame, unyooshe mgongo, unyooshe vipingili, unyooshe miguu, unyooke. Ni bora usimame, lakini kwa sababu umeambiwa kwamba akili imekuambia kwamba umechoka kwa kukaa masaa mengi ofisini, kwa unakimbilia kupata siti, jiandae kutibu sciatic nerves, jiandae kutibu disc problems, jiandae kutibu nerves problems, jiandae kutibu migongo, stress, anxiety ama hata insomnia. Fanya movement ili nerves zijiachie, nerves zifunguke, nerves zinyumbulike na hatimaye energy izunguke kwenye sehemu mbalimbali. Peace.